Naitwa Josephine Charles, ni afisa mahusiano kutoka Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto, tunapatikana Shinyanga. Tumekuja Dodoma kwenye maonesho ya NACTVET kwa ajili ya kuweza pia kujifunza kutoka kwa wenzetu, lakini pia kuwaonesha wengine kile ambacho sisi tunakifanya chuoni kwetu. Tunafundisha kozi mbalimbali zikiwemo za uuguzi, ukunga, utabibu, lakini pia ufamasia pamoja na maabara. Na kama ambavyo mnaona kwenye banda letu tuko tofauti kwa sababu kwanza sisi Kolandoto hatuishii kufundisha kwa nadharia peke yake, tunafundisha mpaka kwa vitendo. Tunasambaza wanafunzi wetu katika hospitali mbalimbali hapa nchini, idara zote. Tuna idara ya famasia, wanasambazwa mikoa yote, hospitali za rufaa, hospitali za kati kwa maana ya kwamba vituo vya afya, dispensari pia waenda kujifunza kwa vitendo. Lakini pia utofauti wetu mwingine ni kwamba wale wanafunzi ambao wanafanya vizuri tunawapa kipaumbele zaidi ya kupata nafasi ya ajira. Tunaanzia pale chuoni, lakini pia tuna hospitali ambayo ni kubwa. Ukija pale Shinyanga pale tuna hospitali teule ya Kolandoto, lakini pia tuna vituo vya afya vingi sana. Na tukumbuke kwamba chuo chetu kinamilikiwa na kanisa la AICT Tanzania. Kwa hiyo AICT inamiliki vitu vingi sana ndani yake. Kwa hiyo katika kada za afya tuna chuo, tuna hospitali, tuna vituo vya afya. Kwa hiyo sisi wanafunzi wetu tunahakikisha kabisa, yani wale ambao wanafanya vizuri wanaingia, wanapata ile nafasi za ajira. Lakini pia tunakuwa tunatengeneza mahusiano mazuri na hizo hospitali ambazo wanaenda kufanya field work. Kwa hiyo kule mwanafunzi akifanya vizuri tunapata ile ripoti yake. Tunamwambia pia bwana, hata angalau mpime kidogo, kama atafai vizuri basi mnampa na nafasi ya ajira. Kwa hiyo ndio tofauti wetu, tunawapa zaidi kipaumbele wanafunzi wetu pale wanapomaliza wanapata nafasi za ajira, lakini ndo kama hivyo hata kwenye maonesho wanashiriki, asilimia kubwa wanafanya kila kitu wao. Ehe, kama hapo wanatengeneza madawa ya mafua, fungus hivyo.